Morogoro tumekuwa na changamoto kubwa ya uharibifu wa mazingira unaotokana na moto, na sio hilo la jana peke yake. Manake tukio hili limejitokeza mara kadhaa katika mlimo wetu wa Uluguru na maeneo mengine, na jana bwawa la Mindu. Ninafahamu jana mpaka muda fulani watu wanahangaika katika kuzima moto. Jambo hili halikubaliki hata kidogo. Uharibifu wa mazingira hauna excuse. Kwa hiyo kubwa zaidi, kwa upande mimi nikiwa waziri mwenye dhamana upande wa mazingira, ni vyombo vyetu vya usalama vya ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya. Kwanza vifanye utafiti kuna kwa nini Morogoro inaendelea sana na kupata matukio haya ya uchomaji wa moto. Jambo la pili, watakaobainika wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Na bahati nzuri sheria ya mazingira ina eneo lake, lakini kuna sheria zingine mbalimbali za nchi za uharibifu wa mazingira. Hili niombe sana uongozi wa mkoa, najua unafanya kazi kubwa na uongozi wa wilaya, ifanye utafiti kuona kwa nini moto unawaka kila wakati katika mkoa wa Morogoro ukilinganisha na mikoa mingine, na kuweza kuchukua hatua stahiki kwa watu wote wanaohusika swala zima la uharibifu wa mazingira, hususan uchomaji wa moto wa misitu yetu.
Swala la upelelezi sio swala la siku moja na sio swala la kukurupuka, ili tuweze kuwapata watu sahihi ambao wamehusika. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea ili tuweze kuwakamata, na mpaka sasa hivi tunapoongea na wewe hapa tayari kuna wenye viti ambao tayari tumeshaongea nao na tumeshawaambia kama hao watu hawatapatikana basi wao tutawashikilia mpaka watakapopatikana. Kwa hiyo wametuahidi kwamba wanaendelea kuwatafuta na ili wapatikane, na sisi tunataka tuwapatikane ili hatua kali ziweze kuchukuliwa dhidi yao, ili iwe funzo kwenye jamii, ili waone kwamba kuchoma kuna hasara ya kuchoma pia.